Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Baada ya mambo kuwa mengi, baada ya kila mmoja kuzungumza ya kwake kwamba hili swala litakwisha vipi na je, maamuzi yatakayotolewa ni yapi? Kama unakumbuka, Haji Manara alifikishwa moja kwa moja kwenye kamati ya maadili, na alifikishwa kwenye kamati ya maadili kutokana na kumdharau rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia. Moja ya maneno ambayo yaliwekwa wazi kwamba Haji Manara alimwambia Wallace Karia kwenye ugomvi wao ni kwamba wewe unanifatafata sana, hii ni mara ya tatu, sikuogopi kwa lolote, kwa chochote, na uwezi kunifanya chochote. Nina uwezo wa kukufanya chochote na huna cha kunifanya. Hayo yalikuwa ni maneno ya Haji Manara aliyoweza kuyazungumza wakati wa ugomvi wake na Wallace Karia. Sasa kamati ya maadili ya shirikisho la soka Tanzania TFF leo imetoa maamuzi kuhusiana na kufungua kesi hiyo katika kamati hiyo dhidi ya afisa habari wa Yanga Haji Manara. Kamati ya maadili ya TFF imemkuta na hatia Haji Manara ya kumfungia miaka 2 kutojihusisha na soka ndani na nje ya nchi na faini shilingi milioni 20 kwa makosa ya kumvunjia heshima rais wa TFF Wallace Karia. Haji Manara alipishana kauli ya rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia katika eneo la VVIP wakati wa mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union. Bana, mambo yamekuwa kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa na sasa kimefanyika. Kila mmoja alikuwa anajiuliza la kwake kwamba huenda busara ikatumika, tukaona Haji Manara anasamehewa hili, lakini limeshindikana na kamati ya maadili imeamua. Lakini taarifa za ndani kabisa ambazo zinaeleza ni kwamba upande wa klabu ya Yanga baadhi ya viongozi wameanza kufuatilia suala hilo juu ya kutaka sasa kuliweka sawa kwamba hawaamini kwamba Haji Manara alifanya makosa yote hayo, lakini wanataka kujua chanzo cha ugomvi ni nini. Huenda pia na rais naye alikuwa na yake. Kwa hiyo upande wa uongozi wa Yanga wanataka wakate rufaa kuhusiana na swala hilo la Haji Manara kufungiwa. Lakini kwa upande wako wewe mdau, unaweza pia kutoa maoni yako. Nadhani Haji Manara alistahili adhabu hii au inabidi angeongezewa kuwa kubwa au angesamehewa? Toa maoni yako nami nitayapitia.